Ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumzia kuhusiana na masuala ya kodi na kuweza kuona ni kwa namna gani pia anaendelea kusisitiza kuhusiana na namna ambavyo kila idara inaweza kujumuika kwa ajili ya kuweza kulipa kodi. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezungumza siku ya leo Oktoba 4, 2024 wakati wa hafla ya uzinduzi wa Tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mifumo ya kodi nchini, hafla iliyofanyika Ikulu jiji la Dar es Salaam. Akiwa anazungumzia, amezungumzia jambo la kodi halijawahi kuwa rahisi. Nikinukuu hapa ambacho amekisema, amesema lipo jambo lingine linalochangia kwa namna moja au nyingine kufanya nchi itoke kwenye hatua moja hadi nyingine, ambayo ni mfumo mizuri ya kodi. Kodi ilipwe kwa urahisi kwa kiwango cha juu, yaani mfanyabiashara alipe mwenyewe kwa kiwango cha juu bila misukumano, ili nchi ikusanye na iweze kuendelea. Amesema sasa mkusanyiko wetu leo hapa Ikulu Dar es Salaam kwenye hafla ya uzinduzi wa Tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mifumo ya kodi nchini ni kuliangazia swala hili la kodi, na kama mnavyojua jambo ambalo ni ngumu sana kueleweka duniani ni hili la kodi. Kodi ni swala gumu sana na hakuna anayelipenda, hasa kodi inapotokana na mapato yako. Mnawasikia wafanyakazi kila siku wanaimba kupunguziwa kodi kubwa, lakini wafanyabiashara wenyewe wanalalamika, wengine malalamiko. Kwa hiyo jambo la kodi halijawahi kuwa rahisi. Lakini pia Rais Samia akaendelea kusisitiza kuhusiana na kodi kufuatia mashauriano na wadau mbalimbali, serikali imeendelea kulifanyia kazi suala la kodi nchini, ambapo pamoja na mambo mengine ambayo tumefanya, pia tumeimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato na kuijengea uwezo TRA na kuimarisha mazingira ya kufanya biashara nchini, ikiwemo kwa kufuta baadhi ya tozo na kuimarisha utendaji kwenye idara ya serikali, wakala wa serikali, taasisi mbalimbali za serikali. Jitihada hizo zinaendelea kuleta matokeo chanya, ambapo makusanyo ya kikodi yameongezeka kutoka wastani wa shilingi milioni 850 kwa mwezi mwaka 2014 hadi wastani wa bilioni 2 kwa mwezi kwa mwaka 2022 2023. Aidha, kwa takwimu za makusanyo na mwezi uliopita Septemba 2024, nchi yetu imeweza kukusanya shilingi trilioni 3 na mabilioni kadhaa. Kwa hiyo tunasogea katika hatua hiyo, bado kuna kazi ya kufanya. Hata hivyo, Rais Samia amesema kwamba kodi ndio damu ya serikali na bila kodi serikali haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo kodi ndio damu ya serikali na hakuna mlipa kodi, mtu anayefanya biashara, mtu anayefanya kazi, mtu anayepata mapato aachiwe asilipe kodi ya nchi. Sasa ili tutenda haki, tunayo maswali ya kujiuliza hapa. Je, viwango tunavyotoza ni halisi, vikubwa, kidogo? Just share ya kila mmoja wetu. Tume hii, tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mifumo ya kodi nchini iliyoundwa na kuzinduliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iendelee ikatunufaishe huko tunakoenda. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.